Tutazungumza naye muda si mrefu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amewataka mawaziri waliochaguliwa kuwasikiliza wataalamu ikiwemo makatibu wakuu ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na weledi.
Dr. Mpango amesema hayo wakati wa uapisho wa viongozi na kuwataka kufanya kazi kama timu, kwani kila mmoja anafanya kazi kwa ajili ya kuijenga Tanzania.
Tunasikia sikia Mheshimiwa Rais pengine kuna ubabe kidogo. Hapana. Twende tukacheze kama timu ya ushindi. Mkaheshimu mawazo ya wataalamu ambao mnawakuta katika nafasi zenu, ili tuweze kushinda, tuweze kuwaletea ushindi wananchi wa Tanzania kwa maana ya maisha ambayo ni bora zaidi. Kwa waheshimiwa mabalozi mlio hapa sasa, mnafahamu vema ajenda yetu kuu ya diplomasia ya kiuchumi. Mkaifanye vema ili jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia falsafa ya R4 iweze kutekelezwa kwa ukamilifu.
Kuliangazia hili tunazungumza na Dr. Dennis Mchunguzi. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Dr. Mchunguzi, karibu sana.
Asante sana.
Hiki anachokisema makamu wa rais ndio sababu ya mabadiliko ya mara kwa mara ambayo tunayashuhudia.
Inaweza kuwa sababu, inaweza isiwe sababu. Kama nilivyosema mara ya mwisho ni kwamba sababu zinakuwa nyingi na sababu zote nyingi anakuwa nazo Mheshimiwa Rais Dr.
Kwa nini?
Samia Suluhu Hassan. Na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa mamlaka ya kuteua na kutengua, haikumpa mamlaka, haikumpa ulazima wa kutuambia sisi kwa nini anafanya mabadiliko. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu, lakini inaweza isiwe sababu.
Na kama hiyo ni sababu, nini kinapelekea labda baadhi ya mawaziri kuto kuwapa sikio wataalamu na watu wao labda wa chini?
Kwa waziri kutokumpa sikio mtaalamu wako au mtu wa chini, mara nyingi inaweza kuwa kutokujifahamu na kutokufahamu wajibu wako. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu asilimia kubwa ya mawaziri duniani, sio Tanzania peke yake, nafasi wanazopewa za uwaziri si profession yao. Naomba kurudia, si profession yao, ni duniani, si taaluma zao.
Sio taaluma zao.
Waziri wa afya si mtu wa afya, waziri wa kilimo si mtu wa kilimo, waziri wa nini. Na kwa kuwa hivyo sio kosa, naomba kurudia, Watanzania waseme ni kosa kwamba lazima tumpate mtu professional katika nafasi. Nitakupa mfano haraka haraka. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina uhamiaji, ina wakimbizi, ina vyama vya hiari, ina zimamoto, ina magereza, ina polisi. Mtaalamu yupo namweka wewe waziri. Wapo aliyesomea polisi, aliyesomea zimamoto, aliyesomea uhamiaji, aliyesomea wakimbizi, aliyekwenda jeshi, sio rahisi.
Aliyekwenda jeshi.
Lakini mtu yeyote anaweza akawa pale, kwa sababu kazi ya waziri ni kuratibu, ni kusimamia sera, kusimamia mipango, kusimamia watu walio chini yake, kuunganisha wizara, kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais na kutekeleza matakwa yetu sisi kama Watanzania tunayomtaka afanye. Sasa ukiwa waziri na bado usisikilize wataalamu walio ndani ya wizara yako au watu walio chini yako, huo ndio ubabe anaosema Dr. Philip Isdor Mpango. Ni wewe hujielewi, hujitambui, hujifahamu. Waziri ukitaka kula kuku kwa mrija, kunenepa na kuwa sawa, wasikilize watu walioko chini yako, utafanya nao kazi vizuri, watakupa taarifa, utafanya kazi vizuri tu. Msikilize katibu mkuu, naibu katibu mkuu, naibu wako na watu wengine, and you will find yourself comfortable. Lakini kama utakuwa mbabe inakuwa ni shida. Lakini kuna ubabe mwingine, nimalizie, ubabe wa kutokupokea simu, ubabe wa kutokupokea message, ubabe wa kupelekewa message muhimu na usizijibu. Huo ni ubabe pia ambao unakuwepo, wa kutokusoma.
Wa kutosoma barua.
Hivi mtu anakuletea message kubwa sana WhatsApp ya maana ya nchi, lakini unakuwa mbabe, wala message ujibu, na watu wengine hata simu. Akishakuwa waziri, huku mlikuwa mnampigia simu anapokea, akishakuwa waziri piga simu hapokei. Sasa huo ni ubabe pia.
Waswahili wanasema pata cheo au pesa tujue tabia yao.
Tujue tabia yako.
Siku hizi inaitwa kujipata.
Kujipata ndio.
Rukia, ulikuwa na swali?
Nilikuwa nacheka ubabe wa kutosoma barua. Wananchi wanasema tunaandika barua kwenda kwa wizara fulani hazikusomwa, sikujibiwa, wakati na inavyofahamika ni kwamba unapoandika barua lazima upate majibu.
Ndio, huo ni ubabe. Upate majibu.
Sasa Dr. Mchunguzi, nini kifanyike ili hawa mawaziri waache huu ubabe?
Ndio.
Maana tukisema kupunguza bado tutaendelea kuumia. Waache.
Ubabe Unaondolewa moja kama tunavyozungumza hapa. Ninapozungumza na Crown Media, hii information wanapata. Tunapojadili hapa wasaidizi wa rais wanapata. Mwenyewe rais hapa huenda anasikiliza. Kwa hiyo anajua na anajua kwamba Dr. Mchunguzi anachokiongea ni nini. Lakini kingine ambacho tunajaribu kufanya au nchi inajaribu kufanya, kumradhi tu, lakini ni sawa, mimi ni mwananchi, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba pale Mzumbe University, zamani ikiitwa IDM Mzumbe, tulikuwa tunasomesha viongozi kama mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na watu wengine wakubwa kwenda kupikwa pale. Na tulikuwa tuna chuo kinaitwa Kivukoni College. Mnapikwa kwa mwezi mmoja, kwa wiki moja, kwa siku 5, kwa wiki, namna ya kufanya kazi. Kwa sababu kuteuliwa ukawa waziri au naibu waziri hakukupi nafasi ya kujua kwamba unatakiwa uwe katika maadili yapi, hata kama umesaini kiapo cha maadili. Sasa alichokifanya Samia, Mheshimiwa Rais, namshukuru sana daktari, tunarudisha shule ya uongozi Mzumbe, inaitwa Leadership Institute ndani ya Mzumbe University. Fedha zipo, amekwisha zitenga, ni juu ya Mzumbe University wanani pale watakuwa wanapikwa viongozi wote wa umma hata wa binafsi. Kwa hiyo waziri utakwenda wiki moja utapikwa pale. Naibu waziri utapikwa, katibu mkuu utapikwa. Namna hii ya kutokuwa mbabe, ya kucoordinate watu, ya kuishi na watu na kila kitu. Mtu anaweza kateuliwa akawa waziri, kumbe alikuwa ni individualistic. Individualistic unawajua Rukia?
Wa binafsi.
Wale mtu binafsi anaishi yeye peke yake, akitoka yeye na mambo yake. Sasa umeteuliwa kuwa mtu wa umma wa kwetu sote, haiwezi kaja automatic. Inabidi uende mahali upikwe, uambie mheshimiwa waziri, wage inakuwa hivi, inakuwa hivi, uliza maswali, ukienda pale kama. Kwa hiyo Leadership School tunayo Uongozi Institute, lakini iko more academic, inafanya kazi nzuri sana.
Yes.
Big up Uongozi Institute. Lakini tunarudisha Leadership School Mzumbe. Ni tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 24 Novemba alipopewa shahada ya heshima ya uongozi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe. Bahati nzuri sikusikiliza kwenye mitandao, nilikuweko physically pale na nilimpongeza sana kwa hatua hiyo.
Lakini doctor, hapa tuna deal na tabia ya mtu pia.
Ndio.
Unaweza ukanipeleka shule ukanipiga msasa, lakini kaliba yangu mimi na kiburi, nasubiria tu nipe cheo ni kuonyesha kucha zangu. Hilo tuna deal nalo vipi? Na tunalionaje hilo kabla?
Tanzania hivi tuna mawaziri wenye kiburi? Hapana.
Nasema tu kuna tabia ya mtu, kwa sababu paka makamu anaweka speech ya kusema kwamba kuna nini ubabe. Ile ni tabia, ni mtu anayo yeye kama yeye. Je, tunaweza tukaichonga hiyo vizuri kupitia shule?
Tunaweza kuichonga. Shule inajenga, shule inajenga, na pia inabidi mtu mwenyewe ukiteuliwa kuwa waziri au kupewa nafasi kubwa ya umma, kama wewe ulikuwa mtu wa kiburi, ulikuwa mtu wa majivuno, ulikuwa mtu mbinafsi, immediately acha.
Au tuongeze wanasaikolojia?
Uwezi, hapana, huwezi kuwa kiburi ni mtu unakiacha. Huwezi kuacha kiburi, huwezi kuacha jeuri, huwezi kuacha ubinafsi. Mwambie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, umenipa hii nafasi, lakini mimi ubinafsi wangu sitaki kuuacha, kiburi na jeuri yangu, naomba hii nafasi yako nifanye nini? Nikukabidhi. Ziko nchi, sio Tanzania, ambako baadhi ya mawaziri kiburi chao na jeuri yao imewakosti. Sio Tanzania. Ziko nchi sitaki kuzitaja.
Yes.
Kiburi na jeuri ya waziri au naibu waziri imemkosti waziri. Kwa hiyo wewe binafsi pia ukiteuliwa, Rukia, ukawa waziri wetu, hebu kama ulikuwa na ubinafsi na kiburi na jeuri fulani, na vile vitu vinarekebika bwana. Kiburi hakirekebiki Rukia. Jeuri hairekebiki, unaweza kurekebisha bwana. Ukiwa kiburi hakirekebiki, huwezi mtu ukajirekebisha ukasema mbona watu wanaolewaga
Kiburi hakijengi.
Sawa, Dr.
wakiwa na viburi lakini baadaye wanakuwa viburi vinaisha kwenye ndoa wanatulia.
Mchunguzi, tunarudi kwako. Tunarudi kwako Dr. Kiburi ya kijengi.
Kiburi hakijengi. Dr. Mchunguzi, haya yanayotokea, kuna swali tuko najiuliza na Imani hapa wakati tunapitia hii taarifa.
Ndio. Ndio.
Unadhani ni yanatokea kwa sababu watu hawafahamu majukumu yao? Kuna kitu ulisema mwanzo kwamba sio lazima uwe umebobea pale ulipoteuliwa, si ndio?
Sawa. Ndio.
Sasa tuje kwenye kutekeleza, ukaniweka kwenye sehemu ambayo sifahamu kabisa, pengine ndio defense mechanism yangu, yani ndio namna mimi ya
Ndio. Ndio.
Ya kujitetea ama kutaka kuonesha kwamba nina mamlaka.
kujitetea pale ili niweze kukaa pale. Nina mamlaka, ninafaa hapa na wala hakuja kuwa na kosa, ni niko hapa, natakiwa niwe hapa, ndo hivi yani.
Hilo lipo. Hilo lipo, sijaliona kwa mawaziri wetu, lakini katika management, katika uongozi kote, sisi ambao tumekuwa kwenye management kwa miaka mingi, na mimi ni mtaalamu wa management, nimesoma management, ni kwamba mtu anaweza akaweka defense mechanism yake kwa ubabe. Ubabe ili mumuogope. Sijui kama unanielewa. Yani mpaka unataka kuingia ofisini kwa bosi, ile sura tu anayokuangalia unarudi kwanza nyuma, sema nimueleze shida yangu au niache. Sasa anaweka defense mechanism, lakini sio kwamba anajua, labda yuko weak.
Katika you are right. I agree with you 100%. Kwa hiyo inabidi inatokea wakati mwingine mtu anaweza akawa na defense mechanism ya ubabe, lakini kumbe hata kazi yenyewe hajui.
Aha.
Sasa hilo linarekebishwaje? Umesema kuna mpango wa kurejesha shule za uongozi. Je, zitafundisha tu ile misingi ya uongozi? Na uzuri unasema ulikuwepo, itafundisha ile misingi ya uongozi bora.
Ndio.
Zamani tulifundisha topic inaitwa good leadership, au itafundisha hata namna ya hizi nafasi zinazotolewa, kwamba unapokuwa na teuliwa nafasi fulani, haya ndio maelekezo yake.
Good leadership. Ndio. Leadership Institute itafundisha yote. Itafundisha miiko ya uongozi, ethics na style ya leadership na management, how to coordinate, how to supervise, how to manage, how to live with your co-workers. Na yote hiyo, yote ya kuishi na wafanyakazi wenzako na maadili yako na ya kuongoza, na hivyo viburi na ubabe na kila kitu, kwamba unawezaje kuviondoa we kama kiongozi ndani yako unapokuwa umekabidhiwa taasisi au shughuli kubwa ya kufanya.
Namna ya kuishi na wafanyakazi, namna ya kuwaongoza.
Leadership School itafanya hivyo, lakini pia walichokuwa wakifanya Mzumbe wakati ule na ambacho naamini Mheshimiwa Rais tutamshauri afanye, walikuwa wanatafuta watu wengine ambao si lazima wawe walimu wa chuo kikuu Mzumbe, ambao wako tayari kwenye taasisi, ni meneja mkuu, ni mwenyekiti wa bodi, ni nani, anakwenda naye pale anaeleza uzoefu wake wa namna anavyoishi vizuri kwenye taasisi yake, anavyo coordinate, anavyoratibu. Kwa hiyo na wao watakuwa wanakwenda kutoa mada katika yale mafunzo. Sasa watu wote hao wakija wakakukochi na kila kitu, bado ukarudi tena ukawa kama ulivyo, you are a problem. Na ndio maana unaweza ukakuta rais sisemi, nimerudia, mimi sisemi rais anawaondoa kwa sababu hiyo, lakini akikuondoa hapo usije ukasema tena mama mama mama, unakwenda.
Dr. Mchunguzi, hiki kiburi, ubabe ambao unausema Dr.
Ndio.
Mpango unaathiri vipi harakati za kuharakisha maendeleo?
Ikishakuwa hivyo, ina maana ministry inakuwa haina coordination. Ministry inaenda kiubabe ubabe. Kinachotokea ni kwamba una demotivate wafanyakazi. Demotivation ni kwamba wanakosa nini mnaita morali. Morali wa watendaji unashuka chini. Unakuta una watu wako pale hawezi kukushauri, hawezi kukueleza kitu, umeona? Anajiuliza nikipeleka kwa bosi ili labda hata nisikiliza. Una create fear, unaleta woga. Matokeo yake hiyo wizara haitakwenda. Na isipokwenda, ina maana maendeleo yetu haya anayosema Philip Mpango ya maisha mazuri kwa watu hayatapatikana. Hizo ndizo athari zake, kwamba the ministry ita move, lakini itaenda mwendo wa kinyonga, mwendo wa konokono. Mambo hayatakwenda vile yanavyotakiwa kuwa.
Dr. Mchunguzi, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye Kasri la Kikeke kwa mara nyingine na kutupa madini mazuri kabisa kuhusiana.
Nashukuru sana, mmependeza sana, nashukuru sana. You all look great. Thanks very much.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.